Kwa niaba ya ODC, ambapo nipo na wajumbe wa ODC hapa, mwenyekiti wa mtaa wa Mkwajuni, mwenyekiti wa mtaa Kigogo Kati, mwenyekiti wa Mbuyuni nilimuona hapa, pamoja na viongozi wetu wapambanaji wa chama ambao ndio wanaotusimamia sisi ili tuweze kupunguza zile changamoto tulizokuwa nazo. Leo tuko hapa eneo la shule kwa ajili ya kumkabidhi mkuu wa shule madawati, kwa sababu wajumbe wenzangu wa ODC, mwaka jana mkuu wa shule moja ya risala yake alioniambia alikuwa na changamoto ya madawati. Kwa hiyo na mimi nikamwambia hii changamoto ya madawati ipo ndani ya uwezo wetu. Sawa, kwa hiyo kama ipo ndani ya uwezo wetu lazima tuipunguze ile changamoto ya madawati. Kwa hiyo nikaondoka nayo, leo hii tunamkabidhi madawati 60, kiti na meza, jumla 120. Kwa hiyo natumai vitasaidia kwenye zoezi zima la kujifunza. Katika zoezi zima wazungu wanasema teaching and learning. Itasaidia ili watoto wetu hawa waweze kukaa vizuri. Wakikaa darasani kwa kubanana banana, ile comfortability ya kusoma inakuwa haipo. Kwa hiyo mkuu wa shule, hongera. Serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia ni serikali sikivu. Lile ombi lako tumelifanyia kazi na hatimaye leo tunaukabidhi madawati 60 ili watoto wetu waweze kukaa sehemu salama. Chama sisi ndio wanaotusukuma. Bwana, changamoto ni zipi? Ni moja, mbili, tatu. Kapambaneni muhakikishe kwamba hizo changamoto tunazitatua. Kwa hiyo viongozi wetu wa chama, yale ambao mnatuagiza na kutusukuma, matunda yake ndio haya hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wa chama kwa kutusapoti, viongozi wenu ambao ndio tunatetea ilani. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme tu kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mkuu.
Mapinduzi kutoka madarakani miaka 800. Mheshimiwa Diwani Richard Mgana, tunakushukuru sana kwa kutimiza ahadi yako ambayo uliahidi mwaka jana mwezi wa 10 katika mahafali ya shule ya Kigogo. Uliahidi kwamba utaendelea kutusaidia kuinua kiwango cha elimu na ufaulu wa Kigogo Sekondari. Tunashukuru sana kwamba leo hii Mwenyezi Mungu amekuwezesha, umetimiza ahadi yako. Sisi kama Kigogo Sekondari tunakuahidi kwamba hatutakuangusha siku zote, tutakuunga mkono na siku zote tutakuwa pamoja na wewe tukitetea ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba watoto watasoma na watatulia na watafaulu.
Kwa majina naitwa Elina Richard Balao. Mimi kama mmoja wa mwanafunzi wa shule ya Kigogo Secondary School ninapenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa kutuletea viti na meza kama alivyoahidi katika mahafali ya dada zetu na kaka zetu kuwa atatuletea viti na meza ili wanafunzi wa shule ya Kigogo tuweze kuboresha na kudumisha ufaulu wetu kupitia hivi viti na meza. Na kutoa shukrani zangu za dhati nasema asanteni.
Kwa majina naitwa Charles Peter, ni mwanafunzi wa Kigogo Sekondari, na tunashukuru kutia viti kwa ajili ya kusomea na tunawaahidi hatutowaangusha. Tutavitumia hivi viti vizuri kwa kudumisha ufaulu wetu na tutatumia hivi viti kudumisha ufaulu wetu na kuongeza ufaulu wetu zaidi ya hapa. Mama Samia namshukuru sana kwa utekelezaji wa kila kitu, maana amesaidia kwa kutengeneza shule, kutuletea viti kama hivi.
Kwa majina naitwa Grace Msimbe, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunapenda kuishukuru serikali yetu ya awamu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kila kata inakuwa na shule bora na wanafunzi wanapata vitu vinavyostahili kama madawati, viti na hata vitu vingine vyote vinavyohusika na masuala ya masomo. Kwa kweli Mama Samia anajitahidi sana. Tunamshukuru diwani wetu kwa kuwa anashirikiana vyema na serikali yetu kuhakikisha kata yetu inakuwa bora na kila kitu kinaenda sawa. Hatuna namna ya kusema bali tunaishukuru serikali, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutashirikiana nao kwa uzuri na kuhakikisha hata Hivi vitu ambavyo wametupatia kwa ajili ya watoto wetu tutavitunza, tutavifuatilia na kuhakikisha vinaenda vizuri. CCM oye!